Kuliko kusajili rundo la wachezaji kwa fedha nyingi, alafu baada ya muda mnawaacha wote tena, maanake wote wale wanatakiwa kulipwa. Na ukiangalia hata Yanga imekuwa ina madeni mengi sana, kila siku inafungiwa usajili na FIFA, karibu kila msimu, ikiepuka ni msimu mmoja tu. Sasa mambo nafikiri yanatakiwa yabadilike na yarudi kwenye utaratibu ambao uko sahihi, lakini kwenye maandalizi ya clubs inatakiwa, kwa sababu tukumbuke clubs zetu hizi sasa tunakwenda kushiriki Champions League, tunakwenda kushiriki kombe la shirikisho, bado tuna zile nafasi mbili mbili kila upande, Simba na Yanga kwenye Champions League na Singida wanarudi tena kwa mara ya pili. Msimu uliopita Singida Azam nafikiri walimove kidogo, si ndio? Kwa lazima wa maintain ile nafasi yao, lakini Simba na Yanga wajivute kutoka walipokuwa, tupige hatua zaidi, kwa sababu tukumbuke kumekuwa na msimu mbaya wa Champions League uliopita, na hii inatupokonya zile point. Ukiangalia Simba kwenye top 10 wameporomoka, Yanga wako chini kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kukusanya points ili waweze kupanda juu zaidi. Hii itakuja kwa ajili ya maandalizi bora na usajili bora, hata kama utakuwa ni wa kuongezea, lakini lazima usajili bora, usiwe bora usajili, na hicho ndio kitakachotufanya sisi tufanye vizuri zaidi. Na mwisho ni kwa mashabiki, kama nilivyoona wamejitokeza kwa wingi vile, basi ni vizuri waendelee kujitokeza na kuzisaidia timu zao kwa maana ya kuziunga mkono tunapoingia kwenye Champions League.
Neno lako msimu unakuja Jembe. Msimu huu Yanga amerudia makosa mara mbili. Kosa la kuingia kwenye jumba, wanasema jumba la maajabu, amepigwa faini milioni 30 mchezo dhidi ya Simba, na mchezo wa mwisho dhidi ya JKT ameingia tena mule mule, faini milioni 100. Kuna watu wanaona kama haiko sawa. Sheria inatakiwa ikazwe kwenye msimu unaokuja ili iwe fundisho.
Mimi naungana nao ambao wanasema sheria iongezwe nguvu, na nimeona wadau wengi sana wamependekeza swala la kukatwa points, kwa sababu inaonekana ndio litawagusa, kwa sababu hata nimeangalia mfano nyinyi kule mtu amekatwa amenini amepata adhabu, watu wanachanga. Nimeona hii 100 watu nao wameingia mtini, hawajachanga tena. Nafikiri tuongeza, na niliwaambia toka mwanzo kuchanga ile fedha ya adhabu afu watu wanaichanga ilikuwa ni jambo la hovyo. Watu wengine walikuwa wanashindwa kuambia, lakini kwa jambo la hovyo kabisa, na uthibitisho umekuja kwa sababu wameenda kurudia ile kosa, nafikiri kwa wanajua watachangiwa tena. Lakini kuna shida moja pia kwenye swala la uongozi. Wakati mwingine unahitaji watu wazoefu sana ambao wanaweza kuwa wanang'amua level ya klabu wanayoiongoza. Maana nimesikia watu wanasema mule kulikuwa kuna imepulizwa dawa ya sumu. Sasa unaposema imepulizwa dawa ya sumu, maana yake unataka kutuambia wanajeshi ndio wamefanya hiyo kazi ya kupuliza dawa ya sumu. Wanajeshi ndio wamefanya kazi ya kupuliza dawa ya sumu, ambao ni jambo baya sana. Hata unapokuwa unazungumza unapaswa kujiuliza, kwa sababu uthibitisho ukiulizwa hauna. Na kama mfano ukiangalia mechi iliyopita Yanga wakati wanakwenda kule ilikuwa ni mechi versus Simba, si ndio? Mechi imekuja hii ni versus JKT. Yaani unataka kuniambia Yanga wao wanapulizwaga sumu na kila mtu? Kwa hiyo ni mambo ya hovyo, lakini kwa viongozi wa Yanga pia nafikiri wapunguze dharau kwenye mamlaka. Wapunguze dharau au wapunguze mazoea. Na hata mamlaka yenyewe mfano kama TFF nafikiri kuna haja ya kuona kwamba ikifikia hatua ya kuzoeana sana kuliko pitiliza, sasa kuna vunja heshima na kuondoa utaratibu. Mfano hii sasa hivi wamechukua hatua waliochukua ni sahihi ya kuwapeleka viongozi kwenye maadili. Lakini nakumbuka pia kuna kipindi walipeleka kwenye maadili, tusha kupata majibu kwamba shida ni issue ni nini? Hatujawahi kupata majibu hadi leo. Baada ya kupelekwa kamati ya maadili nini kilifuatia? Leo tena wamepelekwa kwenye maadili. Manake itakuwa kama wanapelekwa na hamna kinachozungumzwa, basi inawezekana ni yule kama mchezo wa danganya toto, kutaka kuwafanya watu waone jambo ambalo halipo, ambao mimi kwangu naona pia si jambo zuri sana. Tunapaswa kuheshimu mpira wetu, na unapouheshimu mpira ndio sehemu ya kujiheshimu na wewe pia. Na unapokuwa kiongozi uko kwenye mamlaka unadharau mamlaka nyingine, ni sehemu ya kuonyesha wewe ni mtu ambaye bado hujakomaa kiuongozi.
Jembe la mwisho, Yanga story ya uwanja engineer ameibadilisha tena. Sasa wanaotakiwa kuruhusu ujenzi uanze ni wanachama wa Young Africans ambao watakutana tarehe 2 mwezi, mbona unacheka Jembe? Tarehe 2 mwezi wa 8 kutakuwa na mkutano mkuu pale Superdome.
No, uchaguzi.
Nafikiri na uchaguzi utakuwa ni humo humo.
Yanga bwana.
Uwanja kwa wananchi wanachama ndio wataridhia pale, jamani tumeridhia, then mchakato uendelee.
Alhamdulillah. Unajua ukisha kuwa mtu mzima alafu unaona mtu anajaribu kukufanya mtoto, alafu na utu uzima wako unakubali kuwa mtoto. Sasa wao watu uwaambie nini sasa? Hawa watu unaweza ukawaambia nini wakakuelewa? Yaani katika hali ya kawaida kwenye akili tu hata ya kujifikirisha. Yaani nini hapa ambacho hakieleweki? Unataka niwaambie nini mimi hawa watu?
Yaani unataka kuniambia mchakato wote uliopitishwa ufike wamewekewa vifusi kwa sababu baada ya vifusi maana nimeona waenda Simba kwa vifusi wamevigeuza drone. Kwa hiyo yaani baada ya vifusi hivi ndio sasa hivi tunasubiri idhini tena. Baada ya hapo tutapeleka maska. Mimi niliwaambia mpaka uchaguzi utafika uwanja utakuwa hujajengwa, unakumbuka? Wao utakuwa hujaanza kujengwa. Mimi wananiona watu mkorofi, lakini nafikiri watu watakuwa wananielewa. Lakini mimi niwaambie Yanga wanabidi wawe wakali. Yanga ni klabu kubwa, haiwezi kuwa anachezewa na watu wa juzi juzi tu hivi. Yanga ni watu ambao wamepita kwingi na wanajua mambo mengi sana. They have to stand for their club. Hawapaswi kuwa wanazungushwa neno hilo. Ukiambiwa kituo kitakuwa pale, kuna kituo cha msaada pale fire, oh, tutashukia Jangwani, hapana, pale Magomeni Mapipa ndio kuna kituo kizuri, hapana, twendeni mbele hadi usalama pale, hapana, pale usalama, tusogee mbele kidogo, tukifika Manzese ndio kuna eneo la kusimama. Yani haiwezekani mkaa kama watoto namna hiyo. Sasa kwa sababu wao wanafurahia hili, tuwache waucheze mziki wanaofurahia. Lakini kila siku nimekuwa nikiwaambia time will tell. Haiwezekani kama inakwenda kwa mzunguko. Na mimi kwangu nimechukulia preparation zote za uwanja ilikuwa ni kama kampeni. Ilikuwa ni kampeni tu za uchaguzi, na mimi ninaamini utakuja kujengwa, lakini sijui kama watajenga hawa watajenga watu wengine. No matter what, hawa kama watasema sema tu, lakini kuna siku uwanja utajengwa. Yaani Simba na Yanga hazikuwa hazina uwanja milele, wawe hawa au wale wengine watakao kuja, kizazi chetu au kizazi kingine kitakachokuja, kizazi hiki au kizazi chetu cha plastiki hiki, yote yani, lakini uwanja utajengwa. Lakini hii hadithi ya uwanja wa Yanga, wakati mwingine hadi kuisikiliza unasikia aibu. Mimi hapa na wakati mwingine unasikia aibu na unajiuliza, kwani Yanga wenyewe hawapo? Hawaoni? Na kwa nini wanaendelea kuzungushwa hivi? Kwa nini wasihoji? Na kwa nini kila mmoja Yanga amekuwa hahoji? Au kwa sababu anaogopa wale machao eti watatukana? Haya machao si umeona sasa hivi wanaanza kuchoka. Kwa sababu ukiendelea kuona sema watu vitu vya hovyo vinaisha. Mtu anayezungumza vitu vya msingi anasikilizwa. Mfano kama sasa hivi hapa nijibiwe kwenye hoja, niliwaambia siku nijibuni hoja. Mimi situkani, mimi sio mwenda wazimu, situkani. Wale wenda wazimu wanaotukana leo si umewaona? Wako wapi? Mwisho wa wenda wazimu ni aibu tu. Sasa hivi wote sasa hivi wamenyamaza, hawana cha kusema cha msingi. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba kama hawa wawe mnasema nini, wazabuni wa sasa wanataka kujenga uwanja, na wapewe support kubwa, kwa sababu wanataka kufanya jambo la maana. Lakini kama wanaonekana wanazungusha zungusha mambo na hadithi zimekuwa nyingi, wahojiwe ili waweze kuweka mambo sawa, isiwe kama watoto, watu wote tunaambiwa hiki na hiki. Mimi bana Yanga, mimi kwa kweli sijui, yani mimi bana Yanga bana hii
Mama Samia bwana ameenda kumwangalia, Rais Samia ameenda kumwangalia Pacome leo mchana, ameposti Ikulu mawasiliano.
Jambo zuri, jambo zuri, kiongozi wa nchi mimi niseme pia kuonyesha support michezo, tusianze kuhoji mbona fulani aliumia hajawahi kwenda. It depends, ina nafasi yake kwa kipindi hiki ilikuwaje na kipindi hicho ilikuwa vipi. Amekwenda kumuona, ni kati ya wachezaji star kwenye nchi, ni mchezaji wa kigeni, itamfariji yeye, itafariji wachezaji wa kigeni, itawafariji na wachezaji wengine kwamba kumbe hata mama anafuatilia mpira na anajua na wachezaji wameumia na anaweza akafika na kadhalika na kadhalika. Mimi nimechukulia kama jambo zuri na sehemu ya hamasa kwenye michezo. Kwa hiyo tusiligeuze sisi kulifanya tena likawa kama sio hamasa tena, na tunatakiwa kumshukuru rais kwa kutumia muda wake kwenda pale kwenda kumuona mchezaji leo, kwa sababu kuumia kwa Pacome si jambo zuri. Na nimeona tayari aliyemuumiza alifika kumuona na kadhalika. Ingawa mimi nilikuwa nataka kuweka msisitizo kwenye hiyo kwamba kwa wachezaji nimekuwa nikisema mara nyingi, lakini naona unasema hivi mtu anazungumza hovyo hovyo tu, wale wenda wazimu wenu, kwamba tunapokuwa, yani wachezaji wanapokuwa wanacheza ni lazima kuwekeza kwenye swala la kusema kwamba nikifanya jambo hili mwenzangu itakuwaje, kama ambaye aliyemuumiza Pacome, mimi nafikiri ni out of position, alikuwa na nafasi ya kuliepusha. Kweli ni foul ya kimpira imetokea, lakini kuna kipindi unaweza ukaliepusha kwa sababu unasema nikimuumiza huyu bwana itakuwaje? Ndio maisha yake, ndio anategemea hapa. Na nafikiri hata wewe unayemuumiza mtu baadaye unakuwa umekaa hauna amani ya moyo, unakuwa unajisikia vibaya muda wote. Kwa hiyo ni vizuri pia kuepusha hayo mambo kwa wachezaji. Moja, kuwa fiti, lakini kucheza ukiwa una tahadhari ya kumlinda mwenzako na kujilinda wewe mwenyewe, si ndio? Ni jambo zuri zaidi. Lakini niseme rais amefanya jambo zuri sana, na ukiona kama rais hivi ameenda, kesho tutaona hata nguvu ya viongozi wengine ambao ni wasaidizi wa rais kwenda kwenye kuhusika kwenye masuala ya michezo, sio mpaka mchezaji tu aumie.
Labda kwenda kuhamasisha na kufanya nini inaweza ikaongezeka pia, kwa sababu hii ni sehemu ya kuonyesha kwamba rais wetu anafuatilia na anajali michezo.
Shukrani.
Asante.